Wachezaji wa Simba Sports Club wakishuka hapa kutoka Airport Terminal 3 kutoka South Africa ambako walikuwa na mechi muhimu kabisa ya kwenda kufuzu katika hatua ya kuona wachezaji hawa ambao wapo, Mukwala na wachezaji wengine ambao wako hapa wote wakitoka hapa, kubwa zaidi kwenye haya mashindano makubwa. Mpanzu huyo na wachezaji wengine ambao wapo. Imekuwa ni shangwe kubwa sana ambao mapokezi kutoka hapa Airport Terminal 3. Wachezaji hawa ambao wakiwa wanashuka hapa, huko ni shangwe na nderemo. Mukwala huyo mmoja wa wachezaji hatari kabisa wa Simba Sports Club ambao amekuja, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mwana FA, Shomari Kapombe, wote wanashuka, mashujaa hawa ambao wamesubiriwa kwa hamu kubwa sana. Kikosi kizima wanashuka hapa wakitokea kule South Africa. Ni shangwe kubwa kabisa kabisa. Kikosi hiki nyota mchezo ndo huyu leo Mpanzu. Shangwe la Mpanzu limekuwa ni kubwa kabisa. Akishuka hapa kutoka hapa Airport Terminal 2. Sio wa klabu ya Simba, sio hapa shuka hapa. Kwa kinachosubiriwa hapa ni kuona kocha wakati ana
Pick up our 12 points.
Coach, what do you think about the final?
A very difficult match will be very important for us to get a good result in Berkane. We see how powerful they are in their home ground, but so are we. We are extremely powerful in Benjamin Mkapa. Let's hope our stadium is ready, and I'm sure 60,000 fans will fill the stadium to help us lift the trophy, inshallah.
Coach, you are still in the process to build the team, or you have already completed?
No, we're still building. We're still building. We're not complete because we know next season we have to lift the level. We have to improve. We have to get to Champions League. So it's still a step by step, but we are building. We are getting there. But now our focus on the league and then the final.
Kwamba tumekwenda kucheza mchezo ambao umetupa matokeo ya kuendelea. Sitegemei kwamba sifa hizi zinaweza zikawa za kwangu binafsi. Hizi sifa ni za wanasimba wote. Kila mmoja katika nafasi yake anastahili kupata sifa yake na ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumepata usaidizi mkubwa wa serikali katika maeneo mengi ambayo yameweza kutufikishia katika hatua hii.
Ilikuwa ni rahisi kiasi hicho kwa kama watu ambao wanatarajia, labda kwa namna ambavyo mlifanya kazi kule South Africa na kuhakikisha kwamba mnaipeleka timu finali?
Hatuwezi kuzungumzia swala la urahisi au ugumu. Tunachozungumzia kwamba timu imeweza kufanikisha kuingia katika hatua ya fainali. Timu zinapoanza katika mashindano kwenye hatua za awali, hatua inayofuata na hatua ya makundi pamoja na robo, zinakuwa ni timu nyingi. Kwa hiyo ukiweza kufikia kwenye hatua ya mbili za mwisho, kwamba ni jitihada kubwa imefanyika. Kwa hiyo hatuna ushujaa, lakini tunawapongeza wachezaji na ushirikiano tuliopata kutoka kwa mashabiki wetu. Hilo ndio jambo kubwa.
Mwenyekiti, sasa hivi mawazo yote yako fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Wana Simba wanatamani timu iandike historia kutoa kombe hili. Umeanza kulifikiria hilo?
Tunalifikiria hilo kwa sababu tuko kwenye hatua ya fainali. Hatuwezi kuzungumza kitu kingine. Hatua ya fainali kwa maana mechi zimebaki mbili. Tutacheza mechi moja kwao na mechi nyingine tutacheza kwetu. Itategemea kama ni Dar es Salaam au eneo jingine. Hayo ni mambo ambayo tutayapanga na kuyaeleza baadaye.
Unawaahidi wana Simba kwamba msimu huu kombe la shirikisho linakuja Tanzania?
Hiyo ni jitihada ya pamoja ambayo tunatakiwa tuielekeze.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye anatoka hapa Tanzania mpaka sasa hivi hajaweza kuwapongeza mashabiki wa Simba. Wengi wamehoji kwa nini hajawapongeza na
Hakuna shabiki wa Simba ambaye amewahi kuhoji hilo jambo.
Ushabiki huo labda ni wa kwako wewe. Sisi hatutegemei kupata pongezi kutoka kwa mtu yoyote.
Tumezungumza nao nje.
Sisi tunategemea kwamba mpira uliochezwa uwanufaishe, uwafurahishe Watanzania wote. Ambaye amefurahi sawa, asiyefurahi sisi tutajua yeye, atajua yeye na nafsi yake. Asanteni sana.
Shukrani.